Inshallah, naomba sasa tukae mkao mzuri wa kula. Ndio kwanza tunaanza kula sasa. Tumeeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na nimewakumbusheni na kuibieni siri, sukumeni nia yenu hapo. Mwambieni Mwenyezi Mungu kile unachokitamani. Mgeni anapofika, na inshallah kwa nafasi hiyo. Wallahi ni shekhe mkubwa isipokuwa tu ni mtoto. Lakini Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Unaona maajabu yaliyo hapo? Nimesema wengine ni mtoto wenu, wengine ni mjukuu wenu. Naeleweka vizuri? Ni mjukuu wenu, lakini Allah anampa mtakaye kwa muda anaoutaka, na Allah haulizwi anachokifanya. Na mimi pia na yangu, na mimi sitokuwa nyuma. Kwa inshallah tutufikishia kalima, lakini pia atapata fursa ya kutuombea dua. Baada ya hapo sasa nitasema jambo kubwa inshallah baada ya kusema. Si mwingine ni Sheikh Ramadhan, inshallah atakwenda kuzungumza nasi kwa muda huu, kwa nafasi hii. Hapa ndipo Hababul Quran Herbal Clinic, kituo cha dua, tiba pamoja na ushauri. Lakini pia huwa tunapeana maneno ya Mwenyezi Mungu, tunakumbushana, tunaombeana dua, kwa sababu dua pia ni ibada kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tuko kwenye ibada, tuko kwenye jambo muhimu sana. Na dada zetu, mama zetu, kila mmoja ana ya kwake, ana shida yake, ana mambo yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa huruma yake huenda kupita katika safari yako, ni msafiri, lakini kwa nafasi yako pia basi ikawa ni sababu na sisi kuitikia amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya kutufungulia. Kwanza naamini hilo, na Mwenyezi Mungu atufanyie pesi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, النبي الخاتم والإمام المعصوم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف العواذر والبوادي، زينة النوادي، هضم الحادي وحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وخدا لخما على كل الشفاء، وخد زعرته عسطورة لتلقاها عروات عن رواه. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, awalan yusikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi kwamba tumcha Allah azza wa jalla, wa itibaa fi sunnat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala, kwanza mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusu mbingu. Allah jalla fi ula anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal, hakika hii amana tulipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Allah tabaraka wa taala akasema, inna aradna al-amanata ala as-samawat, hakika hii amana tuliipeleka mbinguni. Na tunatakiwa tuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Khaliq, ndiyo muumbaji. Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo Malik, ni mwenye kumiliki. Allah subhanahu wa ta'ala, hebu tuangalieni mbingu. Allah subhanahu wa ta'ala mbingu amesimamisha hali ya kuwa ameisimamisha mbingu hali ya kuwa haijagongelewa misumari wala haina nguzo. Na Allah tabaraka wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa as-sab'a samawati tibaqa. Allah tabaraka wa ta'ala anasema yeye ndiye ameumba mbingu saba zenye matabaka tabaka. Na Allah tabaraka wa ta'ala anasema tena katika suratu Shams, Allah tabaraka wa ta'ala anasema wasamai wama banaha, ninaapa kwa mbingu na kwa aliyeijenga vizuri. Allah tabaraka wa ta'ala akasema katika suratu Nabai, wabanaina fawqakum sab'a shidada, na tukajenga juu yenu mbingu saba zenye nguvu. Ndugu zangu katika imani, na hizo mbingu saba zenye nguvu katika dalili za Kiyama, Allah tabaraka wa taala atajalia zitatoa moshi. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Ad-Dukhani, fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin. Allah tabaraka wa taala anasema basi ngoje siku ambayo mbingu itatoa moshi wa waziwazi, huo moshi yakhsha nnasa, utawafunika watu. Hadha adhabun alim, na hiyo ni adhabu iliyochungu. Wanadamu wakiiona hiyo adhabu watamuomba Allah tabaraka wa taala, rabbana, ewe Mola wetu, kif anna aladhab inna mu'minuna, tuondolee hii adhabu, hakika tutaamini. Allah tabaraka wa taala tawaambia anna lahum dhikra, nini faida ya kukumbuka kwenu? Waqad jaahum rasulun mubin, wakati walikwisha wajia mitume wenye kubainisha. Wenye kubainisha nini? Haki. Haki ambayo ni nini? Ni dini yetu ya Kiislamu ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wad-dini alhaq, yeye ndiye amemtuma huyu mtume kwa uongofu na dini haq, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihirike juu ya dini zote, wakafa billahi shahida. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na waliokuwa pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana nguvu mbele ya makafiri. Ruhamau bainahum, na wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaa sujada, na wanarukuu na kusujudu. Allah tabaraka wa taala anasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadila na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, katika nyuso zao kuna athari ya kusujudu. Allah tabaraka wa taala anasema huo ni Mfano wa katika Taurat, dhalika mathaluhum fi Taurat, huu ni mfano wa katika Taurat, wa mathaluhum fi Injil, na ni mfano wa katika Injili. Na maana huo moshi ambao utatoka katika mbingu kwa wale waumini ambao wao kwa wao ni marafiki, kwa wale waumini ambao wanaamrishana mambo mema na wanakatazana mambo maovu, kwa wale waumini ambao wanasimamisha sala na wanatoa zaka, kwa wale waumini ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, watakapovuta moshi huo katika mapua yao, basi itakuwa kama mafua tu, itakuwa kama mafua. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema, waman yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo amefaulu faulu ulio mkuu. Na Allah subhanahu wa ta'ala huo moshi ambao Allah tabaraka wa taala atajalia utatoka katika mbingu katika dalili za Kiyama kwa wale makafiri, kwa wale Waislamu ambao wao kwa wao sio marafiki, ambao hawaamrishani mambo mema wakatazani mambo maovu, ambao hawasimamishi sala na wala watoi zaka, ambao hawamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, watakapovuta moshi huo zitapasua pua zao na masikio yao na watapoteza fahamu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, waman ya'su Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida, mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi huyo amepotea upotevu ulio mbali kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna kulla dalalatin fi an-nar, hakika kila upotevu ni motoni. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين يا رب.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب المرض وعذاب الفقر وعذاب الكفر وعذاب القبر ومن شر فتنة المسيح الدجال.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب.
لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
آمين يا رب.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
آمين.
اللهم تقبل دعاء.
آمين.
اللهم تقبل دعاء. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ما فيه.
آمين.
ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ما فيه.
آمين.
ولك الحمد كله.
آمين.
ولك الشكر كله.
آمين.
ولك الحمد بالإيمان.
آمين.
ولك الحمد بالإسلام.
آمين.
ولك الحمد بالقرآن.
آمين.
ولك الحمد كثيرا.
آمين.
كما أنعمت علينا كثيرا.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
أصابع الذنوب.
آمين.
تشير إلى الغفار.
آمين.
ألسنة الفقر.
آمين.
تلج الغني.
آمين.
أقف الضعف.
آمين.
ترفع للقوي.
آمين.
إن قدست يا الله.
آمين.
سجد وجهي لك.
آمين.
يا الله.
آمين.
غشي السمع وبصر لك.
آمين.
يا الله.
آمين.
تلا ركبتي لك.
آمين.
يا الله.
آمين.
اتجأ النفس إليك.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والحمد لله رب العالمين.